Tukiangazia operesheni dhidi ya wezi wa mifugo, majangili wamekaidi amri ya serikali ya kurejesha bunduki haramu walizokuwa wanamiliki, kwani siku tatu zikikaribia kukamilika, kaunti kadhaa hazijapokea bunduki zozote zilizosalimishwa kutoka kwa wakazi. Na licha ya maafisa wa KDF kuonekana wakielekea katika maeneo yaliyoathiriwa, wakazi kutoka kaunti ya Baringo wana matumaini kwamba operesheni hiyo ikianza, usalama utarejea tena. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwe amekita kambi huko na anatupa maelezo kamili.
Katika ziara yetu ya kudadisi hali ilivyo katika eneo la Baringo Kusini, tunakutana na gari la polisi likisindikiza gari spesheli la vita katika eneo la Kasiela kwenye barabara ya Chemorongion kuelekea Mochongoi. Wanafunzi zaidi ya 100 walikuwa wamerejea katika shule ya msingi ya Sinoni siku tatu baada ya makabiliano na wezi wa mifugo na maafisa wa akiba na kusababisha wanafunzi na walimu kutoroka shuleni humo. Hata hivyo, maafisa wa akiba wamekita kambi katika shule hiyo kudumisha usalama. Mita chache kutoka shule hii tunakutana na kina mama, baadhi yao wakibeba watoto mgongoni. Wanatueleza kwamba wao hutembea takriban kilomita 10 kila siku tangu kuhama makwao kutafuta bidhaa muhimu kama vile maji na chakula.
Hata wamama wajawazito wanalala msituni, hata mwingine alijisalia kwa msituni. Na saa hakuna kitu chenye tunakula, maziwa hakuna, mahindi hatuna, na mbuzi hakuna tena, hata ng'ombe, na maji tena hakuna. Sasa je, simtusaidie hata chakula hata angalau, na tupate security ya kutosha.
Eneo hili la Sentawan ambalo ni kilomita 3 kutoka eneo la Sinoni imesalia mahame baada ya wakazi kutoroka eneo hili kwa hofu ya usalama wao. Wengi hufika hapa asubuhi kisha kuelekea katika maeneo yaliyo salama ifikapo jioni. Wanaeleza kwamba wameweza kutazama majangili wakizurura katika milima inayozingira eneo hili.
Sisi tulihama kwa huko Seretion, tukahamia hapa Lumulel, na mchana tunaenda kutafuta huko chakula huko Seretion, na jioni tunarudi, ndio hata tuangalau tulale kwa hata tupate usingizi kidogo.
Bandit iko kwa milima ovu letu, hii milima ya Karkaron, Tandar, Ngelecha, Loromoru, Ramacha, bandit imejaa.
Akiwinda sisi kwa nchi yetu tutaenda wapi? Ukikaa nyumba anakuja kukutoa. Ukitoroka anakuja kutoa nguo, anachukua mahindi, anachukua macertificate yote ya watoto yetu, ameharibu na kuchoma manyumba. Kwani ni shetani ama ni mtu?
Na kwa kuwa utovu huo wa usalama umekuwa kwa muda, wakazi hao wenye machungu wanasema wamekosa matumaini, kwani miaka nenda miaka rudi hali imekuwa hiyo hiyo.
Na nyinyi serikali ati kila siku mnakuja kufanya hii kitu yenyu, ati mnapiga hii kitu mnatumia, haifiki Nairobi, haifiki parliament, mnaenda mnauza katikati ama ni nini? Karibu tumekosana na watu ya Kasita. Ni kama maonevu ama ni business kwenyu.
Hata hivyo, wakazi walieleza matarajio yao katika operesheni hiyo inayotarajiwa kuanza Ijumaa.
Hii operation kabla wachaingia pale kwa wajambazi, wahakikishe usalama ya waraia kwanza.
Tunaambiwa hata wamekuja, lakini hatujaiona. Hata saa hizi watu bado wako na hofu. Hata walifungua shule sababu County Commissioner alisemekana atakuja hapa, lakini bado maisha si mzuri. Hakuna kusema uongo, kusema hali ya usalama iko sawa, bado ni mbaya.
I just want the government to take it in a serious note that bandits are really bad people here. So they need to use at least an elevated kind of mechanism to flush out those bandits.
Katika ziara yetu, tulikutana na magari mawili yakisafirisha maafisa wa jeshi. Hapo jana, maafisa wa KDF walionekana wakielekea katika eneo bunge hilo la Baringo Kusini. Kulingana na County Commissioner wa Baringo Abdi Razak Jaldesa, hakuna silaha haramu zilizosalimishwa kufikia sasa licha ya serikali kutoa makataa ya siku 3 kwa wamiliki wa silaha hizo kuzisalimisha. Ruth Sarmoi, NTV, Baringo.